Barabara kabisa, mtazamaji, mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje asubuhi ya leo tunapojiunga pamoja kwenye kipindi cha Kudzacha, ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya ujuzi kwa vijana. Natumai pia sisi vijana tuna ujuzi wetu wa aina ainati. Mtazamaji, kwa muda wote uko ukimsikiliza mwenzangu ama kumtazama mwenzangu Kamche Menza aliyekuwa na mahojiano na viongozi wa serikali akiwemo katibu katika wizara ya masuala ya vijana, na vile vile pia umemwona akisoma taarifa ya habari. Kwa sababu ambazo hazisingeweza kuepukika, mtazamaji, leo hii utatuia radhi, hatutakuwa na sehemu yetu ya maliwaza ama mduara wa maliwaza ambayo tunajadili masuala ya kijamii. Kwa hiyo mtazamaji, kwa wale wapenzi wa kitengo hiki tunawaomba radhi kwa sababu ambazo zisingeweza kuepukika, lakini bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, karibu kwenye sehemu yetu ya mbiu ya siasa ndani ya mpango mzima wa Kudzacha. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na hii leo tunataka kuzungumzia kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 baadaye Agosti 9, zikiwa zimesalia siku 24. Ni hivi majuzi ambapo afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein na mwenyekiti Wafula Chebukati walikuwa na mahojiano na vyombo vya habari na walizungumza mengi. Studioni kunisaidia kulichanganua hilo ni mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo la Makadara kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya, Bi Grace Atieno Omondi yuko ndani ya studio, na vile vile pia niko naye Mheshimiwa Duncan Bundi, mgombea kiti cha UMCA eneo la Mountain View hapa Nairobi. Karibuni sana wageni wangu ndani ya studio, nikianza na Duncan Bundi. Habari ya asubuhi.
Mzuri sana, asante sana kwa kutulika hapa. Wapenzi watazamaji, asante sana, tunashukuru kwa hapa leo.
Bila shaka Bi Grace, na wewe umeamkaje?
Imeamka salama salmin.
Makadara wanasemaje?
Makadara wanasema raundi ni mama mchapakazi.
Asante.
Ile ni Grace Atieno Omondi.
Ehe.
Chama cha NARC Kenya, simple ni ya maua.
Okay.
Yes.
Sisemi kitu. Nikianza kwako na Mheshimiwa Duncan Bundi, wewe kama mwakilishi ama unayetaka kuwania uwakilishi wadi eneo la Mountain View, je, hadi kufikia sasa siku 24 kabla uchaguzi mkuu, umeridhishwa na mipango na matayarisho ya tume ya uchaguzi nchini?
Kwa ukweli siwezi nikasema wamekosea sana, lakini wamejaribu. Tuseme kweli ni kazi ngumu, tena asilimali ambao hela, zile hela walipewa pia sikutosha, zilikuwa na changamoto. Kila mahali kuna changamoto. Ile maombi tu ni wale wang'ang'anaji wa viti mbalimbali, ashua hawa wa presidential, wale tuseme wale wasemi wa usemi sana. Ndio na ningeomba watulize kidogo, waweze kuangalia njia ya kutatua, kwa sababu hii kurumbana rumbana baadaye mwananchi umia, na tunaonyesha wananchi kwamba hatujipangi. Tunafaa kuwapea huru kwa sababu na tuwapee moyo wale ambao wanafanya hiyo, lakini pia Chebukati pia anafaa kuwa na mpango, kwa sababu tuliona wakati kapati zilikuja Kenya, zile vyombo zile makaratasi makomishona wengine walisema wajui. Hiyo pia inaleta uoga kidogo, kwa ni mpango gani? Anafaa kuwa muwazi kwa mipango yote mzima ambayo anapanga katika ile tume ya IEBC.
Kwa hiyo kwa upande mmoja unahisi kwamba wamejaribu, lakini kwa upande mwingine unahisi kwamba hakuna openness, hakuna uwazi.
Ya, hakuna uwazi.
Na kama mwaniaji, swala hili la kutokuwa na uwazi na tume huru ya uchaguzi na mipaka, wewe unalichukuliaje?
Ni kitu serious, eh? Ni kitu serious na tungeomba tuangalie kwa undani sana, kwa sababu kama sasa kuna ufumi kwamba wengine ambao ni waniaji wa siasa hapa mchini ndio walichapisha makaratasi yale ambayo tunatumia. Tutajuaje kama tayari pande yao imeshachapishwa tayari na imetikiwa? So lazima tuwe na uoga kidogo. Hizi ni vitu zinafaa kuwa kabisa kando na wanasiasa. Yeah.
Bila shaka ni Duncan Bundi, mwaniaji wa kiti cha MCA Mountain View hapa jijini Nairobi. Wacha nirudi kwako Mheshimiwa Grace Atieno Omondi, kauli yako ni ipi kulingana na matayarisho na mipango ya IEBC? Je, una imani kwamba wataweza kuhakikishia Wakenya uchaguzi wa huru na haki?
Kwa kweli mimi nitasema nina imani kidogo, nusu imani nusu na wasiwasi. Kwa sababu vile nasemekana kuna makaratasi ziliingia bila wengine wao kujua. Hasa kile mimi naweza sema kwa watu wa IEBC, wajue ya kwamba Kenya iko mkononi mwao. Sana sana Mr. Chebukati ajaribu kufanya uchaguzi iwe ya uwazi, bila hiyo uoga manza kuingizia Wakenya, itafanya kuwe na mambo sio mazuri.
Kwa upande wangu nitasema ni Mr. Chebukati, mahali upo, jua ya kwamba twakutegemea wewe na Kenya iko mkononi mwako. Yes.
Juzi Chebukati alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari, yeye na afisa mkuu Marjan Hussein, lakini walikuwa na wakati mgumu sana kueleza wanahabari matayarisho ya uchaguzi. Lakini kile kitu Chebukati akiulizwa anasema kila kitu kiko sawa, kama mna ushahidi leteni. Sijui swala hili walichukuliaje Mheshimiwa Grace?
Hapo sikuichukulia vizuri kwa sababu kama waulizwa swali na haujibu vile waulizwa, kumaanisha kuna tatizo. Hiyo Mr. Chebukati mwenyewe atoke wazi wazi aelezee Wakenya vile alikuwa anaulizwa kwa nini asiyajibu maswali hayo. So yatupatia question mark kama Wakenya. Hivyo ndo ndasema.
Kwa hiyo kiufupi, una imani na IEBC ama hauna unaposhiriki uchaguzi? Kwa sababu washiriki uchaguzi na uko debeni.
Kwa kweli vile aliulizwa, vile umeniuliza hii swali ya pili, sina imani sana na watu wa IEBC. Sina imani. Yeah, sina imani.
Sasa tufanyeje kama wewe ni mwaniaji wa kiti na huna imani na tume itakayosimamia uchaguzi, tufanyeje?
Sijui tutafanyeje hapo, lakini ni vile Mr. Chebukati ajirekebishe na timu yake. Ajirekebishe na awe na uwazi na ukweli ni kwa Wakenya. Atoe vitu mezani peupe peupe ili tujue wafanyaje.
Nikurudi kwako Mheshimiwa Bundi. Je, unahisi kwamba umezungumzia kuhusiana na wale presidential candidates ambao kwa upande wako unahisi kwamba kidogo wanatatiza shughuli. Je, shughuli za IEBC zinaingiliwa kisiasa?
Naam, siasa inatokana hapa Bwana Rashid. Vile nilianza nikisema huwezi pata mtu akifanya 100% kitu chambo. Lakini sasa chambo ukiona upande moja inalalamikia hii, pande nyingine inalalamikia hii, lazima kuwe kuna utata. Kama sasa mnajua kwamba hapa nchini kuna mahali hatujafika na ile network. Na hii network, kama hakuna network, lazima zile kura zihesabiwe. Na ni haki ya hawa watu kikatiba kupiga kura hiyo tarehe 9 mwezi wa 8. Na lazima kura yao ihesabiwe. Upande mwingine wa Azimio wanasema kama ile njia ya elektroniki haitafanya kazi, basi tutafanya na kuandika, kuchapa kimanywa yani.
Ndio.
Lakini sasa pande nyingine wanasema hatutaki manual, tunataka digital. Lakini ukiangalia pande ile nyuma kidogo, wakati tulikuwa na uchaguzi wa mwaka 2017, hilo hilo chambo leta taswishi wakati tulikuwa na NASA na Jubilee.
Jubilee, ndio.
Walikuwa nasema wao watafanya manual na watafanya digital. Ile ile mmoja alikuwa anatetea ile round hii hako pande ile anasema sisi tunataka digital. Sasa hii pia inachanganya wale makomishona wa IEBC. Lakini yote tisa lazima wakubaliane hii njia ya kufanya manual ni area gani, hatuna network ya kutosha, na ni njia gani kura za pande zitahesabiwa na kura siko pande ni ngapi. Hili usije kaleta mchanganyiko, hapo ndio wizi. Kwa hivyo sasa mimi kidogo naona kuna kitu ile serikali ya Jubilee najua ilifanyika yenye inaleta taswishi sahihi, kwa sababu wengi wale wako pande ya tuseme
Ya Kenya Kwanza ama Azimio?
No, Kenya Kwanza walikuwa katika ile Jubilee.
Ndio.
So wanaelewa ni dosari gani zilifanyika, kwa sababu kila mtu anajua ya kwamba bwana koti yetu ya Kenya hii ilisema kwamba uchaguzi rudiwe, sava ifunguliwe na uasi patikane. Hata wa leo Chebukati hajawahi fungua sava tujue shida ilikuwa gani. Na bado huyo huyo ndio mtu tunarudi kwake, bado hataki kusikia, anasema yeye ni tume huru. Hata kama ni tume huru, kuna tume zingine pia anafaa kusikiza. So kidogo naona kuna shida pale. Naona kuna chambo pia Chebukati naona kama anajua hatujui. Lakini ujue kikatiba lazima tutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 bila kuchelewa. Kwa sababu Kenya lazima isonge mbele. Naam.
Bi Grace, unaona kuna political interference kwenye tume ya IEBC? Because kila Chebukati ama IEBC inapozungumza haizungumzii kuhusu huyu mwananchi wa chini, nazungumzia tu kuhusu wanasiasa.
Kidogo nitasema ndio. Juu maana vile wasema azungumzii yule mtu wa chini, anazungumzia mambo ya siasa.
So kidogo kwangu mimi nitasema kuna mambo ya siasa kwa IEBC. Na mwenyewe Mr. Chebukati yoelewa na yojua. Ndio maana mimi nasema hivi, yeye mwenyewe ajitokeze waziwazi atuelezee vilivyo hapo IEBC. Yes.
Kwa hiyo unahisi kwamba kuna mwingilio wa kisiasa. Je, huu mwingilio wa kisiasa kwa tume ya IEBC huenda pengine ukatatiza shughuli za uchaguzi kimaoni yako?
Iende ikatatiza.
Kivipi labda?
Kwa sababu ukiangalia upande wa Kenya Kwanza wako na ile they are strong saying that IEBC iendelee mbele, kumaanisha kuna vile wanajua na mtu wa IEBC Mr. Chebukati. Na upande wa Azimio unaona wanajua kuna kitu kinaendelea upande ule ule, hao wenyewe hawaelezewi. Kwa hivyo kuna tatizo. Mimi naona kuna tatizo.
Hili tatizo tulisuluhishe vipi? Kwa sababu zimebakia siku 24 kabla uchaguzi. Angalau kila mmoja aridhike kwamba uchaguzi umefanyika vizuri.
Kile nitasema, vile nasema sina ndakwambia mengi sana juu mimi naona shida hapa ni Mr. Chebukati na watu wake. Yeye akitoka pale waziwazi aseme ya kwamba kiko hivi, itakuwa ni sawa kwa wote. Lakini yeye mwenyewe yokaa yoelegea pande moja na pande moja hako nao sawa. Sasa yeye mwenyewe twaona kuna siasa ndani yake. Yes.
Kuna swala ambalo limeibuka na pia yeye amelikataa kwamba kuagizwa kwa karatasi za kupigia kura, yani ballot papers, zilikuja makomishna wengine hawakujua.
Yes.
Sijui swala hili nalizungumzia vipi, lakini ametoka akakaa na madai haya akasema hakuna mgawanyiko kwenye tume.
Swala hili najibu kama boss, itakuwaje wengine waseme hawako wanajua? Wanajua na sio wote, kuna wengine wanajua na wengine hawajui. Ndio maana mimi nasema na nitarudia tena, ni yeye atoke waziwazi atuelezee kile chaendelea pale. Kuna kidonda pale, lakini hiyo kidonda hatuelewi ni kidonda atoka wapi, na ni yeye tu atatuelezea, na ni yeye pia atatuokoa, kwa sababu vile wauliza itakuwaje bosi, wengine wanasema hawajui na yeye anasema watu wajua. Kwa hivyo kuna tatizo, hao wenyewe wana shida pale na wanafaa kuyatatua.
Ndio.
Yes.
Mtazamaji, kama ada kama ibada, ni awamu ya mbio za siasa kwenye kitengo chetu cha Kudzacha, na studioni bado mtazamaji, tunajadili swala pevu hili zikisalia siku 24 kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi mkuu. Na hivi majuzi yule afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein alisema sasa focus yao kubwa itaelekezwa kwa wale wapigaji kura, elimu na saha. Na hivi tunavyozungumza ni kwamba tume hiyo tayari imeanzisha michakato kote nchini kuweza kuwafundisha wapiga kura ni jinsi gani watapiga kura wakati wa uchaguzi, na badala yake kuacha kusikiliza sana wale wanasiasa. Labda nikirudi kwako Mheshimiwa Duncan, hili swala la uchaguzi katika taifa letu la Kenya ni swala ambalo ni muhimu sana, na tumeambiwa kwamba matayarisho ya uchaguzi huwa yanastahiki kuwa mapema, si dakika za mwisho mwisho. Je, hizi dakika za mwisho mwisho ndo naona watu wanakwenda mbio wanakwenda mbio hivi, miaka ijayo tunaweza tukalirekebisha vipi? Angalau mwaka mmoja matayarisho ya uchaguzi yawe yako sawa.
Kabla ni jibu hilo Bwana Rashid, ningependa kusema kuna jambo dada yangu amegusia pale.
Yes.
Akasema kwamba juu ya IEBC kutokuwa na uwazi pale Chebukati. Ningependa kukumbusha Bwana Chebukati vile alisema kuna utata, kwamba dada yangu mmoja ambao ni msichana kutoka pale Nyamira County mahali mimi nimesaliwa, anaitwa Kombe, alileta madai sana wakati uchaguzi uliopita.
Ndio.
Hiyo mambo yote alikuwa anasema mliona ilijitokeza katika koti zetu.
Ndio.
Na hapa sasa tuko na makomishona ndani ya tume ambao wanalalamika kwamba hakuna uwazi pale. Kuna vile Chebukati hawaelezi, haweki mambo yao peupe vile wanafaa kufanya kazi. Kwa hivyo hatuwezi tukamwamini haya madai yake sasa anaeleza wanahabari, kwa sababu nilimtazama juzi, nilielewa, nilisikia vile alisema ni muongo. Kwangu nasema ni muongo, angerekebisha hayo, kwa sababu tukikumbuka yale Akombe alitueleza tunaona bado ni yule yule tu. Yeah. Nikirudi kwa suala la ni nini nafaa kufanyika, tujiandae mapema.
Tujiandae mapema kwa uchaguzi. Naam.
Kwanza mwanzo hatujiandai. Ukiangalia sasa tuko na Hata mambo ya documents.
Yeah.
Umeona mtu saa hii mwisho mwisho ndio leta document hii, leta hii, hatujapata hii sisi.
Hizo printing papers, ballot paper.
Mi naona kungekuwa na sheria, sijui kama hilo jambo liko katika BBI ile kama itarudi. Hizi ni vitu ambao zinafaa kuangaliwa sana. Na tunaamini ya kwamba BBI ilikuwa muhimu sana, ilikuwa nguzo muhimu kwa mwananchi wa Kenya wa kawaida. Sasa mimi kwa maoni yangu ya kibinafsi, hii mambo ya even the candidates ni vizuri iwe kabla ya mwaka moja mbele. Ifanye shughuli zote. Hata na hivyo unaona wengi wanasiasa wengi huwa mwisho mwisho wanaumia sana. Unafika pale unaambiwa leta good conduct. Good conduct ukienda unaambiwa after 3 weeks. After 3 weeks pale unatakikana after 1 week. Sasa hii yote inaitwa si vizuri. Lakini pia lazima tukumbuke IEBC nayo haiwezi kuwa na mpango bila kupata bajeti mapema. Hii budget wanapata miezi 6 kabla election ndio napata wanapewa pesa. Sasa mambo yao yote lazima wapange kulingana na ile muda ambao wamepata pesa. Sasa ni upande ya fedha, upande ya executive zote zinafaa zikae pamoja, sijue ni jinsi tutakapo maliza hii maneno. Ndio sasa unaona hata hii muda ya kujua kama niseme sasa hii muda kama tungepata, tungeweza kujua hata kama Sakaja kweli alisoma ama hakusoma. Na tungejua kama ni Muganda ama ni Mkenya, kama tungekuwa na muda.
Ndiyo.
Sasa jua hatukuwa na muda, unaona sasa ako kwa debe.
Ndiyo. Yeah.
Sasa tunaweza tukaongozwa na Muganda hapa. Unaona? Sasa kama hiyo.
Mtazamaji, ndio mambo yalivyo. Labda tu nikirudi kwako Mheshimiwa Bi Grace, amezungumzia kuhusu mabadiliko ya katiba. Je, unahisi serikali inayokuja ipo haja ya kuweza kubadilisha katiba ndio tutatue masuala kama haya?
Serikali inayokuja naona wataweza badilisha katiba.
Kimaono yako, unaona ipo haja ya katiba kubadilishwa ndio tutatue matatizo kama haya?
Kimaoni yangu. Kwa kipengele zingine inafaa zibadilishwe. Yes, kwa sababu nitaanza kusema ya kwamba kama katiba ilikuwa inasema mambo ya two-third gender ya wanawake, 2013 haikuwepo. 2017 ikakuwepo, lakini wamama wakienda kuapishwa, so, mfano upande wa Ukisii hawako wanaapishwa, walikuwa wanakataa.
Naam.
Lakini hii 2022 penge iko ikiweza kubadilishwa na iwe usawa, two-third gender ya wanawake itakuwa ni sawa. Yes, kwa maoni yangu. Yeah.
Lakini si kwa masuala ya uchaguzi.
La.
Okay.
Yeah.
Haya, mtazamaji, kuna swala ambalo pia limejitokeza juzi katika yale mahojiano. Bwana Chebukati alikiri kwamba ile sava ilifunguliwa, lakini kufunguliwa kwake sijui ilifunguliwa kuchelewa ama namna gani, lakini tuyaache. Hao ni IEBC walisema juzi tukiwaingilia sana huenda ukashtakiwa, na mimi sitaki kushtakiwa, nataka Ijumaa ijayo nije kwenye Kudzacha niendelee kama kawaida, lakini ni swala ambalo wengi wanalizungumzia. Turudi kwenye huu mfumo wa kura. Kama tulivyosema kwamba wengine wanasema hivyo, wengine wanasema hivyo, lakini IEBC Bi Grace imesema kwamba wao watatumia mfumo wa kielektroniki. Je, sijui swala hili unalichukuliaje? Wataka ni uingie pale na ile jitabu jiregister ama twende tu kidigital?
Kimimi ningesema tuende kidigital. Kwa sababu kufika pale na kujiregister ilipitwa na wakati. Kidigital ni sawa kimimi, Grace. Yes.
Na kwa yule nyanya babu?
Yule nyanya babu atasaidiwa. Kuna pale watu huwa wanawekwa, huwa wanasaidia nyanya babu. Kwa sababu hii manual kufika pale yuambiwa mchague Steven. Na yeye ajui Steven ataweka tu. Na pale digital akiwa anasaidiwa, atasaidiwa aweke ile tiki ya juu. Yes. Kimimi Grace.
Okay. Kwa hiyo unahisi kwamba mfumo wa kidijitali uko sawa?
Yes. Dijitali niko sawa.
Na pengine wewe mtu wako aende kupiga kura pale, alafu ashindwe kutumia ile dijitali, utachukuliaje swali? Utasema umeibiwa kura?
Sioni akishindwa saizi hata wamama wazee wako na wajukuu wanawafundisha.
Ndio.
Utapata mama nyumbani kule ni mzee anayotumia simu ya nini?
Simu ya mkono kama yako
Smartphone. Yes. Hataki kutumia ile kebambe.
Kabambe,
Hataki. Hata mimi nyanya yangu nyumbani, mama yangu nyumbani, hakuna smartphone na she's over 70 years.
Ndio. Ndio.
Hataki nini, so sidhani kama yule nyanya pale atashindwa. Kwa sababu ana wajukuu na wajukuu pia wanawafundisha pale na wanafurahia.
Kuwa digital pia hao hawapendelei kubaki nyuma.
Ndio.
Yes, kama Grace.
Okay. Bwana Duncan, sijui swala hilo wasemaje? IEBC imesema kwamba hakuna kurudi nyuma, mfumo utakaotumika kupiga kura ni wa kielektroniki.
Mimi kwangu ningesema hivi Rashid.
Naam.
Mwanzo hii mipango yote tunafaa tuanze na kitu tunaita civic education.
Ndio.
Ndio maana tunasema matayarisho ya mapema ni muhimu. Ukifanya civic education, hata kama ni wale watu hawaelewi jinsi ya kutumia, watakuwa wanaelewa. Sasa utapata kweli yule mtu ataenda kupiga kura hiyo kidijitali haelewi kabisa hata mahali sasa tutajuaje kama wale watu watawanyia sana pale watakuwa wa mrengo fulani? Hapo ndio shida iko. Hata kama una support mami, unaweza ukaumia pale. Najua mnang'ang'ana na Rado. Inaweza kuwa umejipanga na watu wako pale wala hawaelewi, kumbe umeumiza Rado. Kwa hivyo pale civic education kwangu ni muhimu sana kwa wananchi wetu ili waelewe ni nini wanafanya. Tunaanza vitu mbele. Tunafaa kuanza nyuma. Tuanzie pale watu waelewe wanafanya nini. Hizi vifaa singekuja kitambo. Wafanye ile wanaita samples kwa wananchi kabisa waelewe hivi ndio tutafanya, na watu waonyeshe na waonyeshe wasikadao. Kama mimi pale wa Mountain View wanieleze hivi ndio wananchi wako wanafaa kufanya, na mimi mwenyewe nipewe jukumu ya kuidentify wale watu hawaelewi, pia watu wa IEBC wakuje wawafundishe. Hii sasa hapo nitakuwa na imani kidogo. Alafu pia jambo kabla nisahau, kuna jambo lilijitokeza. Nafikiria utapata list ya wale presiding officers karibu Kenya mzima. 3/4 wametoka kabila fulani ambao sihitaji. Hiyo pia ni chambo
Lakini juzi tume ya uchaguzi walikataa, walisema hakuna kitu kama hicho.
no, iko watoe hiyo list uangalie. Si mimi ni mwanasiasa, hiyo ndio kazi yangu. Hakuna kazi mimi nakula, hakuna kazi mimi nafanya. Kazi yangu ni siasa tu. Kwa hivyo hiyo ndio vitu mimi hufuata sana.
Ndio.
Hiyo list iko ni kabila moja, 3/4 of population out of 40 something tribes we have. Tuko na kabila moja ambao itasimamia vituo vingi. Hilo ndio chamba ambao kidogo pia linaweza likaleta. Sasa mtu kama huyu
Lakini ngoja nikuulize swali. Umesema kwamba presiding officer ukiangalia ile listi majina yao mengi ni ya kabila moja. Juzi afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein kwanza alipinga dhana hiyo, lakini hata hivyo mheshimiwa, si wale ni wa Kenya na ile ni kazi.
ni Wakenya pia, na Wakenya wengine pia wanafaa kujisi pia Wakenya.
Ndio.
Yeah, kama ni Mjaluo anafaa changanyane na Mkisii pale, anafaa changanyane na Mpokomo pale, anafaa na Mjikenda pale. Kwa hivyo hatuwezi tukasema nimetetea wa Mijikenda nikaachana na wale watu kutoka Kuria kwa sababu wale ni Wakenya. Sasa watafiri kwa Wakenya kweli? Yeah. Pia ni muhimu wakiwa kabila wakichanganya, kwa sababu kuna mtu hataelewe lugha. Anaweza akaja pale apate mtu wa lugha yake.
Ndio.
Sasa hiyo moja ndio wataeleza. Hilo ni jambo ambalo linafaa liangaliwe.
Bi Grace, unahisi mwananchi amepata civic education ya kutosha kabla uchaguzi mkuu?
Kwa upande gani?
Ile kuelimishwa kuhusiana na maswala mazima ya kupiga kura, ni nini unastahili kufanya.
Kuna kupiga kura.
Hawajaelimishwa kutosha bado. Bado wako nyuma. Nitasema vile mwenzangu amesema, wangefundishwa mapema ili wajue. Kwa saizi bado tuko nyuma, lakini Kenya sisi tuko nyuma sana, kuelimishwa tuko nyuma. Hasa sielewi huwa ni budget ya kuja kuchelewa ama vipi. So bado tuko nyuma, hatujaelimishwa ya kutosha. Yes.
Na nyinyi kama wanasiasa mmechukua jukumu gani kuweza kufundisha wapiga kura wenu kuchagua viongozi na zoezi zima hili la uchaguzi? Kwa sababu tukisema tunaachia serikali peke yake tutakuwa tunadanganya, sio?
Ni kweli ukifika pale umeenda kutafuta kura, wamwelimishe, unamwambia mimi ni Grace Atieno Omondi, nasimama na chama na Kenya, simboli yangu ni maua. Ukifika pale tafuta mahali maua ipo. Maua ni moja, eka tik. Wamwelimisha. Usipomwelimisha hata jua, hata yule nyanya. Kama mimi sasa huwa natumia kadi.
Ndio.
Nawapatia kadi iko na simboli yangu, namwambia ukifika pale kwa washindwa kusoma Grace Omondi, angalia mali kuna maua. Fika maua weka tik.
Ndio.
Yes.
Okay.
Yeah.
Haya, mtazamaji, na mimi kufikia hapo nadhani nitakuwa na ekatiki kwenye maua ya Kudzacha. Nipate pumziko fupi saa 2 dakika 29.
Tunaendelea kuchanganua swala zima hili la matayarisho ya uchaguzi mkuu, na kama nilivyokujuza ni kwamba IEBC imesema iko tayari kuweza kuandaa uchaguzi wa huru na haki, na kwamba kila kitu kiko tayari, na Wakenya vile vile pia mna jukumu la kuweza kudumisha amani na kuweza kuhakikisha mnadumisha udugu, kwa sababu uchaguzi unakuja siku moja, lakini jirani yako yuko pale pale, yeye ndio utamuomba chumvi, utamuomba sukari na mengi mengineo. Tunapata pumziko fupi, lakini studioni niko naye Mheshimiwa Bi Grace Omondi anayewania kiti cha ubunge eneo la Makadara kwa tiketi ya NARC Kenya, na vile vile pia niko naye ndugu yangu Bundi hapa. By the way, uko chama gani mheshimiwa?
Mimi chama ni biashara ya mwenyewe.
Ehe.
Mimi niko mwaniache huru.
Oh, we ni independent candidate. Ndio inaitwa biashara ya mwenyewe.
Yes. Ndio biashara mwenyewe.
Oh, okay, Duncan Bundi wa pale Mountain View. Mimi nachukua pumziko fupi, takaporudi tutasonga mbele. Hii ni Kudzacha, usicheze mbali. Na mtazamaji, mwelekezi wangu amenichekesha kule juu. Unajua mimi nilikuwa nishaanza, akaniambia Rashid tulia. Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya mwisho ya Mbiu za Siasa, ambapo ni kipindi Kudzacha. Tunazungumzia swala zima la matayarisho na mipango ya uchaguzi wa mwaka 2022, ambapo kama nilivyokujuza, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imesema kwamba kila kitu kiko chonjo, na hivi majuzi ilikanusha madai kwamba ina uhusiano wowote na seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula kuhusu kampuni iliyopewa tenda ya kuagiza karatasi, na Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa tume hii akasema kama kuna mtu yoyote ambaye ana ushahidi kuhusiana na hili basi aupeleke. Vile vile pia wakazungumzia zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo zoezi la upigaji kura litakavyofanyika, na wakasema kwamba wewe kama ni mpiga kura hakikisha ile ballot paper ukienda kupiga kura unaitumia vizuri, kwa sababu wamesema ile idadi ya wapiga kura ambayo itakuwa kwenye kituo fulani ndio yale makaratasi yatakuja. Kwa hiyo yako ukiharibu, hiyo ndio kura ishaharibika. Sijui walizungumziaje swala hili Mheshimiwa Bwana Duncan Bundi, mgombeaji MCA huru Mountain View hapa jijini Nairobi.
Naam. Mwanzo vile tulianza tukisema mambo ya civic, sasa inaingilia hapo mahali unafaa kutika.
Ndio.
Mpango yangu maybe vile naeleza watu wangu pale, inaweza ikawa password yangu siwezi nikaieleza hapa sana, kwa sababu pia mpinzani wangu anaweza akatumia zile mbinu mimi natumia, kwa sababu mimi niko na mbinu tofauti vile mimi naeleza wananchi wanafaa kufanya. Lakini sasa kama ni kitu inamfaidi mwananchi wa kawaida, nilikuwa naomba hivi hizi kama sasa makaratasi huwa saa zingine huwa yanachelewa sana. Napata kituo inafunguliwa saa 12, watu wapiga kura wanaanza saa 3. Na pale kuna mvua, watu wamepanga foleni mrefu. Sasa hilo pia ni jambo mimi naangalia hiyo uharakishaji uwe mapema.
Ndio.
Alafu jambo ngine tena naangalia linaleta pale shida kidogo ni kuangalia wale wazee, maybe wamama wale wako na watoto wapange waanze mapema. Hili wasije wakawekwa pale kama mtu ako na mtoto mgongoni, na wale wasio miaka kati kama miaka 60 hivi, waweke wazee na wamama waanze kupiga kura. Hilo ni jambo linafaa liangaliwe sana. Vijana sisi wacha tupaki pale tunyesewe, na wapewe special treatment, kwa sababu si vizuri kuweka mtu ako na kadri miaka imesonga kidogo kumweka kwa foleni. Kwangu hiyo ndio jambo ningeeleza IEBC wakuwe na hiyo mkakati na wawe na mpango mzima ya kufanya hilo jambo.
Bi Grace, ili swala unalizungumziaje kwamba zile ballot papers zitakuwa tu exactly za the voters in a certain polling station, so ikiharibika imetoka hivyo?
Come again?
Nasema IEBC wamesema kwamba if a polling center, tuseme in Makadara, polling center A iko na 32 numbers of voters.
Yes. Yes. Yes.
So karatasi zitakazokuja ni hizo hizo 32, which means mtu atakaye haribu hiyo karatasi kura imeharibika. Swala hili unalichukulia aje?
Swala hilo kimimi ningesema hayo makaratasi Yangechapishwa extra kidogo kwa sababu human is to error. Anaweza fika pale mama mkongwe ameharibu, haezi rudia ile karatasi.
Kweli.
Angeliomba extra apewe ndio apige ile kura yake isipotee. Ndio maana mi ningesema karatasi kama ni 32 wangeweka kama 10 extra. Juu normally hata tukienda kuprint posters ama umeenda kuprint chochote, huwa wapewa extra 5 ama 10. Kwa mimi hayo ningesema hapo wangeongeza kidogo, ndio mwananchi asipoteze ile kura yake. Yes.
Kidogo kwa hiyo swali, kwa hilo hilo chambo Bwana Rashid, mimi kwangu ningesema hivi, kuna kitu hii tunaita budget.
Huoni kwamba
What was the budget? Pia tusije tukaweka premu kwa wale wana IEBC sana. Lazima tuangalie pia budget walipewa ya tosa nini. Kwa sababu sangine walipewa pesa hela kidogo ambao wana minimize kabisa, lakini kweli ni kwamba wanafaa wawe na ballot special mingi kidogo, lakini pia wanakuwa naye zile mingi, pia wanahofia mambo ya rigging pale, kwa sababu inaweza sema hii imeharibika, kumbe ichaharibika, baadaye italetwa kama spoiled vote, lakini kisa utaipata kwa sanduku la mtu fulani. Maybe hilo ndio chambo wanajaribu kusema hapana, hatutakuwa na extra. Kama umekosea umekosea. Na hapo hapo sasa ndio tunarudi kwa civic education. Kama kweli ulikuwa umefundishwa, si rahisi ukosee. Kwa hivyo hii civic education ina maana hata paka hapa hatungekuwa tunazungumzia hii mambo ya extra, kwa sababu wanaogopa mambo ya rigging na wanaogopa mambo ya, kwa sababu nakumbuka ile election tulipita hilo hilo chambo wakati Yeah, tulikuwa wakati wa I think ni Keti Kilonzo aleta hilo chambo kwamba kulikuwa na extra 27, akaweka kipengele fulani ambao mimi si mwakili, lakini nilisikia nilimfuata sana.
Yeah, 2017.
Akasema hii sisi ilikuwa extra, mlisema ni spoil, this spoil how many, toa hiyo spoil tuhesabu. Kuhesabu wakapata hata asiko zile walisema spoil. Kwa hivyo ile spoil kuna ilichipata kwa box fulani. Kwa hivyo unaona kama kuna kitu Chebukati hataki pia kuja kuchipata kwake. Ndio maana tunasema civic education it's very important. Hata kama inawezekana isongezwe ni sawa, wacha wananchi wafundishwe. Hii hakuna kuaminifu, na wakati mnapigana sasa haswa kisiasa, hamwezi mkaminiana kabisa. Yeah.
Hebu turudi sasa kwenye swala zima, mtazamaji, la uwakilishi, kwa sababu hivi tunavyozungumza tayari IEBC vile vile pia imekwisha weka katika gazeti rasmi la serikali ama kuchapisha majina ya waniaji mbalimbali. Kumbuka kuna viti 1050 ambavyo vinatakana kushindaniwa vya MCA kote nchini. Kuna viti 290 vya ubunge ambavyo vinatakana kushindaniwa. Kuna viti 47 vya magavana kote nchini. Kuna viti 47 vya maseneta na kuna viti 47 vile vile pia, mtazamaji, vya wawakilishi wanawake. Zaidi ya yote kuna kiti kimoja tu cha urais. Bi Grace, kwa nini ukaamua kwamba kuna women rep lakini utaki, unataka kumenyana tu kwenye ubunge, una muscles?
Rashid, kile nitakuelezea, wamama tunaweza. Ndio maana tunamshukuru baba kumchukua mama. Nyumba bila mama sio nyumba, hiyo nyumba iko baridi. So mimi kama Grace nilisema mtu anzia mahali, ukipanda mti unaanza kupanda mti mzizi kuanzia chini. So nilisema instead of nianze na MCA, nilijaribu lakini nikakosa enzi ya Nyayo. Nimesema nirukie niende MP. Nina muscles. Najua nina muscle kwa sababu mimi nimelelewa Kaloleni, nimezaliwa Kaloleni, nimesomea Makadara as a whole. So mimi kama mama mheshimiwa mtarajiwa nina muscles ya kutosha.
Je, unahisi kwamba katika taifa la Kenya hususan siasa mwanamke ameweza kuwekwa chini? Kwa sababu ukiona kwamba wengine wanakwambia msimchague mwanamke, msichana, unalichukuliaje swala hili?
Swala hilo sichukui kwa ubaya sana, lakini kwa saizi hii 2022 tumeelimishwa wanawake, tumeanza kupendana na tunapendana, si kama zile enzi. Ndio maana nikienda kule kwa siasa naambia wenzangu wanawake tupendane, juu ya kwamba chumvi kisha kwako, sitakuja kumwomba Rashid, naomba chumvi, nitatafuta Mama Njeri msaidie na chumvi.
Ndio.
So kimimi nasema Mambo ya mama nyakati ile iliisha na wakati. Hasa ndio maana wanawake tumejitosha uwanjani kupigana na hawa wanaume ya kwamba tunaweza. Na kazi tunachapa vizuri kushinda wanaume.
Ndio.
Mahali mama yuko, kazi iko sambamba. Lakini mwanaume naye kama ni Rashid amepewa pale, utapata Rashid ameuziwa hii kikombe, hamkumbuki huyu mtoto, je, nikiuza hii kikombe huyu mtoto atatumia nini? Rashid atauza kikombe na ende zake. Na kama mama nitakuwa na ile utu ya mama kujua nikiuza na je huyu mtoto nitamfanyaje? Yes.
Nikirudi kwako Mheshimiwa Duncan Bundi, mwakilishi ama mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi Mountain View hapa Nairobi, wakati mwingi kwamba imezungumziwa kwamba MCAs wakienda kule wanaenda kupigana, hawaendi kusaidia. Sasa sijui pia wewe unajitayarisha kwenda kupigana ama?
Mimi mwanzo lazima niseme ya kwamba sichaenda pale mimi niende kutafuta vita. Mimi niliamua kusimama kiti cha Mountain View kwa sababu ya ile uongozi dora ilikuwa pale. Wananchi kule walinieleza ya kwamba tunakuhitaji wewe kwa sababu tunataka tufanye mkataba na wewe.
Ndio.
Ndio maana nikafanya mkataba na wamama wetu pale. Kuna soko moja inaitwa Any Market ambao wamama wananyesewa, hawana mama, hawana choo, wana mama hawana maji, na hiyo hiyo mtu tu, kuna mtu wa kanjo anapita hapo anaokota pesa hapo. Sasa mimi nikaangalia nikasema, hata kama mimi ni mfanyabiashara na nikiwa kitu nafanya, hawa wamama hawa lazima niwasaidie. Na unahisi uchungu sana ukipita pale, kuna mahali inaitwa St. Joseph mpaka ngine inaitwa Mau Mau. Unapita hapo unapata pande na pande ya barabara, vijana wamesimama barabarani. Ni kwa sababu hawana ajira, hawana kazi. Sasa mimi nikaangalia nikasema hawa watu hawa nikaweka pamoja, zile pesa nitapata kidogo, zile zinaitwa Ward Development Fund, tunaweza tukaziweka pamoja na tutafute njia ya kuwafungulia biashara kidogo, ili wajimudu kimaisha. Hata kama watarudisha bila faida watakuwa mtu atakuwa hata atachoma hata mahindi, mwingine atasona kiatu, mwingine atatafuta mabramba pale, ili vijana wetu wapate kitu ya kufanya. Tena nikaangalia unapata ati 50 centuries hii tangu tupate uhuru wetu, ati kuna mtu anapepa mtungi anaenda kutafuta maji, kununua maji. Maji kuna bore nowadays. Maji hapa tuko na Nairobi Water. Sasa unauliza huyu mtu alienda pale City Hall amekaa miaka 5, ati leo hii mtu anaenda kununua maji ya shilingi 5, shilingi 10. Na ujue Rashid, nikwambie leo hii iko mama anaenda mwezi bila kupata shilingi 100 kwa wallet yake. Watu wana umaskini sana.
Kweli.
Mimi nimefanya kitu kinaitwa door to door. Unaingia nyumba ngine, unaona ile umaskini iko pale, unakaa chini mpaka mimi machozi yatoka. Nasikia uchungu sana kama kweli mtu unaweza enda kabisa upate pesa wananchi, uende kujenga makorofa kwako, uache wananchi wakiumia. Mimi nasema kwangu kula pesa wananchi ni kama kula pesa ya mchango ya matanga. Kwa hivyo mimi nasema sitafanya hivyo, ndio maana nataka kubadilisha pale. Kingine nimeamua nitaleta mambo ya free wifi.
Shikilia tu hapo hapo kabla kurudi, nitarudi kwako, nije kwake Mheshimiwa Bi Grace Atieno Omondi. Eneo la Makadara hapa ni Nairobi, ni eneo ambalo lina siasa kali tangu jadi kule nyuma, na kwa sasa Mheshimiwa George Aladwa yuko pale. Labda ni nini ambacho hajafanya unataka kufanya tofauti na yeye, ingawaje hayuko hapa ndani ya studio?
Bwana Rashid, hiyo ni swali nzuri. Watu wa Makadara wameumia kwa muda.
Wameumia kivipi?
Ukiangalia Makadara hatuna maendeleo. Shule ukiangalia si kama shule, hata shule za nyumbani ziko nzuri kushinda za Makadara. Wapata watoto pale yosoma, lakini hata dirisha hazipo.
Saizi Makadara kuna shule?
Makadara, tembea hayo mashule, nimetembea kila shule. Unapata madirisha ni mbovu, unapata hawana maji, shule zingine hazina stima. Ndio maana mimi kama Grace nimesema sasa ni kwa nini hivi? Vile twazungumza nitakuelezea bila uoga. Makadara tuko ICU. ICU wanataka waokolewe. Na yule ataokolewa ni Grace Omondi. Yes. Ukiona kwa saizi
Utawaokoa kivipi?
nitaokoa kufanya kazi kama seme basari. Hizi basari huwa zauzwa, wengine hawapati.
Lakini tumeambiwa elimu itakuwa ya bure.
Elimu haitakuwa bure per se. Utaona kwamba ataambiwa ya kwamba desk hatuna, mtoto pale anataka pengine vitabu, chakula, hawajapata pesa.
Okay. Ndiyo.
Ndio maana basari itakuwepo. Na hii basari nitapeana equally. Yangu haitakuwa ya kununua wala kuuzia mtu, itakuwa equally to everybody. Kuanzia yule hajiwezi, mama, family la hajiwezi, itapata basari kupitia kwa mwalimu mkuu, kuandika majina za watoto na waje ofisini mwangu na nipeane basari.
Ndio.
Ukiangalia drainage ya Makadara ni zile enzi ya kitambo ya Nyayo hadi wa saizi hazijawahi badilishwa, ni ziko vile vile. Ukiangalia maji, maji ni bills tu, kulipa kama bill za shule, maji iwe na zitengezwe zile the piping, zitolewe zile za stain, ziwekwe hizi za pipe. Maji itakuwepo. Maji zipo, lakini ni watu wanunua what, I don't know what to say. I'm saying people are buying water because kuna vile wale wa kununua maji wamedivert zile pipe zao, wao wakiuza maji, macartels, zisiende kwa manyumba.
Yaani macartels.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nikirudi kwako Mheshimiwa Bundi wa Mountain View, umezungumzia swala la maji, ukazungumzia swala la umaskini. Je, ukiwa MCA kweli haya majukumu yote ya wananchi utayaweza?
Na kuhakikishia ya kwamba nitafanya kwa sababu mimi ni mtu najua maskini ni nini. Mimi ni mtu nimeenda shule bila viatu. Mimi ni mtu nimelala njaa. Mimi ni mtu nimekula ugali na chumvi. Mimi najua mtu akisema shida, mimi najua shida ni kusema nini. Hapa ukiwa mwakilishi bunge lako, unafaa kupigania wananchi wako kupitia bunge la county.
Yeah. Ndio.
Nataka nikupe jambo moja. Hapa Nairobi tuko na vibanda.
Ndio.
Vibanda mingi pale unaona mahali watu wetu vijana wetu wanapaka rangi. Kuna vibanda ya kuuza maduka sehemu zile za serikali, yani tunasema county council places, free places. Hii nataka nikueleze leo ni Nairobi hii tumekaa, hata wenye wananisikia wanisikie, ni watu wanne ama watano wako na hizo duka zote, wanachukua rent. Mtu anachukua rent anasema goodwill milioni 1, milioni 2, mtu anaendelea kuwa tajiri zaidi, lakini hiyo ni sehemu kulipa pale kwa city council it is between 3000 and 3500 kwa sababu hata serikali ya county inafaa itengeneze hizo vibanda ili wapate pesa yao kupitia hapo. Ndio hiyo tunasema waongeze mapato yao ya council. Sasa mimi kama mwakilishi bunge wa Mountain View nitahakikisha ya kwamba hiyo ndio mswada nitapitisha, nitapeleka hiyo mswada bungeni tuangalie ni akina nani wanamiliki hizi maduka na ni wananchi gani wa kutoka sehemu gani, tuko na ward ngapi, wananchi wangu wa Mountain View ni wangapi wako na vibanda town hii, ni wananchi wangapi kutoka kama wamepata hizo sehemu za kuhusia, because unaweza pata mtu ako na capital yake lakini hana sehemu za kufanya hivyo. Kwa hivyo hilo ni jambo mimi nitachukua maanani sana. Jambo ngine naniumisha sana ambao naona kama si vizuri, hapa hapa county tuko na ministries ambao tuko hata na Minister of Sport hapa anakula mshahara, tuko na Minister of Fisheries, tuko na ministry wote ambao wanapewa budget, na hiyo budget ikipewa inateremka up to ward level. Leo hii nikuulize pale ward yangu pale Mountain View hatuna hata fish pond kwa sababu tuko na Minister of Fisheries hapa. Kwa sababu hiyo ndio docket moja wakati Bwana Sonko alipatiana mamlaka kidogo kwa NMS. Hiyo that's one of the ministries alipewa. Sasa nikuulize, kama fish pond hakuna kwangu, hiyo pesa hiyo budget ilienda kwa mfuko ya nani? Kwa sababu nikiwa na fish pond mbili ama tatu nitakuwa na vijana wanafanya kazi hapo. Tukiingia mambo ya sports, hiyo ward yani hata social hall, kwa sababu hata sport unaweza uka create job opportunity through sports. Mtoto anaweza kimbia, anaweza akacheza mpira, anaweza akafanya hata discus ile mawe ile tulikuwa tunarusa. Kwa hivyo hizo ni vitu ambao mimi nitaangalia ni make sure at the Ministry of Sports at the Mountain View must get their part share, na vijana wetu watapata kupitia hapo. Yeah, sio vita tu.
Big Grace. Okay, Big Grace, nikirudi kwako ambao unawania kiti cha ubunge la Makadara, ameelezea kiupande wake baadhi ya majukumu ya MCA, akasema kwamba atahakikisha kwamba anaiweka serikali kuu ya Nairobi on the spotlight. Na wewe kama mbunge una majukumu matatu: Uwakilishi, representation, kutunga sheria, legislation, alafu vile vile pia kuhakikisha kwamba serikali unaimulika. Je, wale wakazi wa Makadara leo hii uko ndani ya studio Kudzacha, unawaambia nini katika hizi functions tatu? Ni gani utafanya ukiingia pale bungeni?
Nikiingia bungeni, kwanza nitarudi nyuma kwa yale ya ile uliniuliza.
Naam.
Utaona pale Makadara tuko na people with disability. Huwa hata wametengwa, unapata hawawezi pelekwa hospitali, mtu ni mgonjwa yuko pale nyumbani, mama ndio teseka. Mimi kama Grace nita make sure people with disability wametibiwa. Nimejaribu shule pale Makadara tuko na shule viwili tu za people with disability. Nitaongeza kama shule mawili na ziwe karibu na mahali wanatoka. Then can I speak in English? Then unapata shule mingi pale hazina library. Library zao zimebomolewa, zimekuwa ni kitchen ya kupikia. So somebody like me, Grace, I'll be able ku nikiingia parliament niwatetee. Kuna vitu nitatetea kama mahospitali ni za zamani, renovation has to be done, hizo mahospitali to extend, tuwe na machines za wale wanawake, wale wagonjwa wasi wakitafuta hospitali mbali. Hizo vitu vyote vile pale Makadara.
Ndio.
Yes.
Okay, tukimalizia malizia, mwelekezo wangu natuambia tuna dakika 3 tuweze kumaliza sehemu hii. Nikirudi kwako, mara nyingi tumeona kwamba wawakilishi wadi wakiingia tu pale ndani wanaanza kupigana vita na magavana. Sijui swala hili utalizungumziaje tukiweza kumalizia malizia? Kifika pale, oh, sisi tunataka kwenda safari, hatujaenda. Saa hizi umezungumza vizuri, nikiingia Mountain View nataka maji, lakini ukiingia utasema nataka safari. Swala hili unalisemaje?
Inalingana umeenda na nia gani.
Ndio.
Na ndio maana mi naambia wananchi wetu waangalie sera na waangalie mtu vile wanamjua, waangalie mtu ametoka wapi, anataka nini. Sasa kama vita tayari nimeona kabisa vyombo vya habari jana, kuna ma MCAs wameungana wote wanasema Igathe ako so strict, wangetaka kufanya kazi na yeye.
Unaona?
Tayari imeanza, lakini mimi si mmoja wa muungoni wale ambao walikutana jana.
Ndio.
Kwa hivyo mimi siko hapo, wacha gavana yule atashinda, tutafanya kazi naye. Mimi sitakuwa na shida, bora rasilimali za watu wangu zikuje, mimi niko sawa.
Asante.
Yeah.
Labda Bi Grace, nikianza na wewe, hiyo kamera inayokutazama Bi Grace, naomba uiangalie, alafu useme maneno yako ya mwisho tukimalizia kipindi. Unawaambia nini wapigaji kura wa Makadara? Hii kamera inayokutizama hapa.
Naambia wapigaji kura wa Makadara wamwone Mama Grace Omondi, mchapa kazi yule 2013 alisimama na wao na kapeana vitabu Makadara, 28 schools in Makadara, 250 textbooks for free. Na huyu mama amesimama na nyinyi wakati wa corona akiwapa chakula upande wa viwandani na Makadara na Hamza. So naomba kura yenu kama Grace Omondi anasimama na anawania kiti wa ubunge, wafanyie kazi na watawatetea kama mama yenu.
Asante.
Yeah.
Nikija kwako Bwana Duncan Bundi, mwakilishi wadi wa Mountain View, kamera yako ni hii hapa.
Oh.
Hii ni yangu. Haya, na wewe unawaambia nini wakazi wa Mountain View?
Kwangu ni kusema chagua bunduki, chagua maendeleo.
Ah, bunduki tena?
Yeah, naitwa Duncan Bunduki Bundi.
Oh, Bundi.
Pale mtaani wananiita Bunduki. Yaani kabisa bunduki itamaliza shida haraka. Mimi niko na hacha na nyinyi, niko na hacha na kubadilisha maisha yenu, niko na maana na hacha na vile vitu vale vinaendeshwa. Mimi nitaweka wazi biashara zenu, nitaweka wazi mambo ya hospitali, na pale hospitali mnaona NMS ilichenga hospitali hapo kwetu St. Joseph, lakini hamna dawa ndani. Itakuwa jukumu langu la kufuata hizo dawa, na mimi nitakuwa mfanyikazi wenu, sitakuwa mdosi wenu. Kwa hivyo munichague tarehe 9, alama ni Rora, china ni Duncan Bunduki Bundi. Asanteni sana.
Asante, asante. Na msikilizaji, basi kufikia hapo sina budi kukamilisha. Hata mimi nasema niko welo welo bila kasheshe. Kwa niaba ya mwenzangu Kamche Benza, na kwa mara nyingine tena asanteni sana wageni wangu kuja ndani ya studio. Mimi nawatakia kila la heri.
Na kwa mara nyingine tena, mtazamaji, utatuia radhi kwa kukosekana sehemu yetu ya Bima Liwaza hii leo kwa sababu ambazo zisingeweza kuepukika. Kwa vijana wenzangu, tuendelee kusherehekea siku ya kimataifa ya ujuzi. Mtazamaji, usisubiri we kama ni kijana mwenzangu kuweza kuajiriwa kazi mahali. Kama una ujuzi wako, utumie huu ujuzi kuweza kulisha familia yako na kukidhi mahitaji yako. Mimi natoka ndani ya studio saa 5 hivi, tutakuwa tunawapeleka ama nitakapotoka, kumradhi, tutakuwa tunawapeleka moja kwa moja katika studio zetu zilizoko Mombasa, Sauti House, ambapo Ken 1GB na Marco wakuletee mashav mashav, na wakimaliza itakuwa ni sambo ya spoti, michirizi ya spoti, na kutakia Jumaa njema. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, sicheze mbali, kwaherini.